Now, young leaders from the troubled Kerio Valley in North Rift region want the government to investigate commercial elements in banditry and politically instigated boundary territory pushbacks between the warring communities that has escalated insecurity in the region. Now, the young professionals have regretted that innocent families, especially women and children, suffered the brunt of banditry and killings without any serious government intervention. Led by Joshua Loyaman Angelei from Turkana East, the young leaders noted that time has come for the government to change strategy and deal with the root cause of insecurity in the belt.
Lakini bado tumekaa kama sisi ni IDPs kwetu. Bado tuna, kama mimi baba yangu alikuwa mjumbe huko na alifariki more than 30 years ago akipigana na hili janga. Bado leo bado mimi ndio huyu, bado tunapigana na hili janga. Ndio tunasema lazima tupate suluhisho, watoto wetu wasiendelee kupigana na hili janga pia. Sisi kama wakazi wa Turkana tunataka kuishi within the constitution dictates yenye inasemekana lazima tuishi katika environment yenye tunajiheshimu na tunaheshimiwa kama wakazi wa Kenya, sio kama wakimbizi.
And that story takes us to first commercial.